BMG, pamoja daima.
Tuko hapa leo kwenye maadhimisho ya Siku ya Ukimwi kitaifa tukishirikiana na shirika la Kivulini ambao kwa pamoja tunatekeleza mradi wa Silale ambao umefadhiliwa na shirika DSW kutoka Ujerumani. Tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunaungana na jamii katika juhudi za kuhakikisha tunapunguza mimba za utotoni na ndoa za utotoni kwa watoto vijana, rika la vijana, kwa kuhakikisha kwamba vijana hao wanapata elimu stahiki ya afya ya uzazi na vile vile kunakuwa na huduma rafiki katika vituo vyetu vya afya. Huduma rafiki ambazo zitawavutia vijana popote pale wanapohitaji huduma, wasirudi nyuma, bali waende mbele wakijiamini kwamba wakifika kwenye vituo vya afya basi kuna huduma ambazo zinaenda sawasawa na mapendekezo yao na vitu ambavyo wao wanahisi wakipatiwa vitawasaidia. Hivyo basi tumekuja hapa leo kuungana na juhudi za serikali na wadau wengine kuhakikisha kwamba pamoja tunapunguza maambukizi ya VVU na ukimwi katika jamii, lakini vile vile tunawalinda watoto wetu, vijana wetu wa kiume pamoja na wa kike, kuhakikisha kwamba wote wanatimiza malengo yao.
Tunafanya kazi na wenzetu mbalimbali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kuhakikisha tunapunguza mimba katika umri mdogo katika wilaya ya Ilemela. Tuna mradi wa kupunguza mimba katika umri mdogo ambao unafanyika kwenye kata tatu za Ilemela, kata ya Sangabuye, Kayenze na Bugogwa. Kwa hiyo katika kata hizi tunajaribu kuwajengea uwezo vijana kuweza kujitambua, kujiepusha na ngono nzembe, lakini pia kupata elimu ya masuala ya HIV. Kama tunavyoona leo ni maadhimisho ya Siku ya Ukimwi Duniani, ambapo tumekuwa na vijana waweze kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, ni namna gani wanaweza kujikinga na virusi vya ukimwi, lakini pia kutoshiriki ngono. Kwa hiyo vijana hawa tumejaribu kuwaunganisha na watoa huduma wa afya ili waweze kuwapatia huduma rafiki ambazo zitawawezesha kutambua ni namna gani virusi vya ukimwi vinaambukizwa na magonjwa mengine ya zinaa. Lakini pia vijana hawa wanatakiwa wapate huduma kwa sababu wao wamekuwa na misconception nyingi kuhusiana na masuala ya mimba, lakini pia kuhusiana na masuala ya HIV. Wamekuwa wakidanganyana wenyewe kwa wenyewe kwamba hii mtu unaweza ukajiepusha na mimba kwa kunywa soda ya Coca-Cola au kunywa majivu, kwa hiyo unaweza ukashiriki tendo la ngono na usipate mimba, of which is not true. Kwa hiyo sasa tumejaribu kuwajengea uwezo na tunaendelea kuwajengea uwezo ili wao waweze kuwasaidia wengine, kwa sababu hao ni machampion tu kwa wenzao. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba kwa kuwajengea uwezo vijana itatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwanza kupunguza mimba, lakini pili kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kwa sababu rate kubwa inaonyesha vijana kuanzia miaka 15 na kuendelea ndio waathirika wakubwa. Lakini tatu, kuongeza ufaulu mashuleni na kupunguza utoro. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii na kwa vijana wengine ni kwamba kutojihusisha kwenye ngono nzembe ambazo zinapelekea kwanza kupata mimba ambazo zitawafanya wafukuzwe shule, lakini pia kuepukana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Wanafunzi walikuwa hawafahamu mengi kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi, lakini kupitia mradi huu wanafunzi wamejifunza mambo mengi na vile vile imewasaidia sana kujua mambo gani wanapaswa kuyafanya wao kama vijana. Kwanza imewasaidia wao kujitambua wao ni kina nani. Vile vile wameweza kuwasaidia na wengine kujitambua kupitia elimu wanayoipata hawa wachache. Kwa mfano, wanafunzi wengi walikuwa hawafahamu umuhimu wa afya ya elimu ya uzazi, yaani kwamba ukienda pale hospitali labda ukitaka kupata hiyo elimu hiyo unaanzia wapi ama unafanya nini ama inakuwaje, kwa sababu wengi wanaogopa kofia kwamba nikienda pale labda nikikutana na rafiki wa mama au rafiki wa baba ama ndugu mwingine atanielewa vipi, kwa nini naenda labda huko ama nafuata nini ama kwa nini niko pale. Lakini kupitia elimu walioipata wameweza kujua na kupata ule ujasiri wa kwenda pale hospitali kupata elimu hiyo ambayo imewasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwamba imewasaidia wao kwanza kutambua afya zao, pia imewajengea uwezo wa kupata ile shauku ya kwenda kupata hiyo elimu mara kwa mara. Vile vile imewasaidia wao kujizuia ama kuepuka kujiingiza katika ngono zembe, hasasa katika ile kupata ile kuja kupata ujauzito. Hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa elimu hii, huu mradi umesaidia sana kupunguza matatizo hayo, hata utoro pia mashuleni. Tunaelimisha sana kuhusiana na utoro. Watu wanatakiwa wasome, wanafunzi wanatakiwa wapambane katika kutengeneza maisha yao binafsi pamoja kwa faida yao na wazazi wao. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza utoro.